Huo sasa. Vijana tusaidiane tafadhali. Mwakilishi wa Faraja Group karibu. Ukombozi Group karibu, pamoja na Amani Group. Mwakilishi kutoka ukoo wa Shio, mwakilishi kutoka ukoo wa Mbuya, afuate mwakilishi kutoka ukoo wa Sheigo, mwakilishi kutoka ukoo wa Kimara. Kubadilika. Mr. Ewali tafadhali, karibu kwa kuweka udongo. Mheshimiwa Dr. Ewali, karibu kwa kuweka udongo tafadhali. Wale wote wanaomuita mama mkubwa au mama mdogo, marehemu mama yetu, fikeni mweke udongo. Vijana, nitaomba tutasaidiana kwa kupokezana kwa haraka haraka zaidi tafadhali.
Unike vema na hilo jembe lako nalitangatanga ka ulimwengu, basi leo kiburi kimekwisha. Kumbe dunia hii ni mti mkavu.
Kumbe dunia hii ni mti mkavu.
Nyuma yangu leo ni shimo udongoni, hakuna milango na madirisha, kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea.
Udongo mzito wanielemea.
Kifafanua cha wafu mbele ya Mungu, si cheo kikubwa, daraja si sifa, matendo mema ya kufa kwangu yataufunua mlango wa mbinguni.
Yataufunua mlango wa mbinguni.
Ole wangu mimi nilifanya ujinga kwa Wa dunia, ona leo wote wameniacha, hasa watu wale niliowapenda.
Hasa watu wale niliowapenda.
Unavyoniona jiwazie mwenyewe, kufa siku moja wote ni lazima, japo sultani, japo ni mtumwa, Mungu atamwita ikiwa saa yake.
Mungu atamwita ikiwa saa yake.
Kwaherini wote, kwaherini wapenzi, ninakwenda kwaheri baba, kwaheri mama yangu. Mungu akipenda kwake tukutane.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujue tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Iandikwe ishara ya Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa njia hii, apumzike kwa amani.
Kwa ishara ya
Sasa niombe baada ya mheshimiwa wa padre kuweka msalaba wa mbao pamoja na shada hilo, kama nilivyoomba, njia tuliyojenga hapo kaburini ndio tutakaotumia kuja kupamba na kutokea upande mwingine. Kwa hiyo wale walioko huku nyuma tusije tukaingiliana na hawa, tutapita upande wa juu tafadhali, na familia yako. Kishaweka zunguka mpaka upande wa pili. Watoto fuateni nyuma ya baba na mama, watoto wa Valerian. Wakati Valerian anaweka, niombe Salvatore, familia ya marehemu Salvatore. Victor, tafadhali ongoza. Wakati familia ya marehemu Salvatore napamba kaburi, niombe familia ya Grace isogee tafadhali. Grace na familia yako nikombe sogea tafadhali. Sasa pale tuwapishe ili wapite kwa haraka. Grace na familia yako njoo. Watoto, wakati Grace na familia yake anapamba, niombe familia ya Victoria ijiandae. Asante, niombe tutoke. Victoria na familia yako karibu. Watoto mnakuwa nyuma ya mama na baba. Tokeni upande wa chini, mzee Mbuya njoo kutoka upande wa chini.
Nimwombe Babu Kilawe na mwenzi wake. Babu Kilawe na mwenzi wako, karibu pambe tafadhali. Babu Kilawe. Wakati Babu Kilawe anafika, niombe wale kaka wa marehemu, familia kina Msaki, mwe nyuma ya Babu. Babu Kilawe na mwenzi wako njoo tafadhali. Kaka wa marehemu ambao ni familia nzima kina Msaki, karibu. Wakati familia ya kina Msaki naweka, niombe mwenyekiti wa ukoo wa Limo jiandae na kina Limo wote.
Kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye
Tukishaweka tutokee ule upande ambao nilielekeza. Piga picha ni kuombe utupe kanjia hapo ya kupita. Asanteni kina Msaki, niombe tutoke kwa mstari huo. Pita nyuma ya mpiga picha tafadhali. Pita nyuma ya mpiga picha.
Kwa maana ana uwezo wa milele.
Limo mkiongozwa na mwenyekiti wa ukoo wa Limo, niombe mpite mlipambe kaburi. Kwaya na tukaendelea kuimba wakati nasoma. Ukoo wa Limo unapita upande wa chini na upande wa juu na kutokea njia niliyoelekeza pale pembeni ya wanakwaya. Kwa hiyo niombe njia ile iwe wazi. Victor, nifungulie hapo kwa wazi tafadhali. Fungulia hapo kwa wazi. Waje kina Limo peke yao, kina Limo na wenzi wao, familia nzima hiyo ipite kwanza. Kina Limo endeleeni kwenda kwa haraka tafadhali. Wakati kina Limo wanamalizia, niombe ukoo wa Nyaki uongozi wa wajomba wote. Kina Nyaki karibuni. Nyaki inaongoza wajomba pande zote. Karibuni kina Nyaki tafadhali. Wakati kina Nyaki wanakaribia sana kumaliza kupamba, niombe mashangazi pande zote. Mashangazi karibuni, mashangazi. Wakati mashemeji wanapamba, niombe nikaribishe mwakilishi kutoka ukoo wa Shio, afuate mwakilishi kutoka ukoo wa Mbuya. Usiingie kwenye sehemu isiyokuwa ya kwako tafadhali. Ukoo wa Mbuya karibu. Mwakilishi kutoka ukoo wa Sheigo, Sheigo ufuate mwakilishi kutoka kwa kina Kimaro, mwakilishi ufuate. Niombe wale majirani wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Ewald, Mheshimiwa Dr. Ewald ongozana na majirani wote sasa mje mpambe. Sorry, Dr. Boniface.
Nauogopa uso wako, kwani nimekosa Baba.
Tusivuruge utaratibu, niombe tunakuja kwa njia mbili, juu na chini, tunalipamba kaburi. Hii ni sehemu ya majirani tu. Kama haujafikiwa sehemu yako, subiri nitakufikia tu. Wale mnaojia njia za kutokea mnatuvuruga tafadhali. Niombe tupite njia zile nilizoelekeza. Pita upande wa chini na upande wa juu na utoke moja kwa moja, usirudie ulikotoka. Wakati ni ng'ombe, mwenyekiti wa kijiji au kitongoji, karibu kuweza kupamba. Faraja Group, Ukombozi pamoja na Amani, karibuni. Wafuate ndugu, jamaa, marafiki. Wale ndugu zetu kutoka Moshi, karibuni. Wakilishi kutoka Moshi tafadhali, wakifuatiliwa na ndugu, jamaa na marafiki. Pita upande wa chini na upande wa juu, weka maua na uweze kutoka.
Wakati basi nitaomba wakati ndugu jamaa na marafiki wanapita, niombe jumuiya mkae karibu na ile shada lenu tafadhali. Jumuiya kaeni karibu na shada lenu, na wajukuu na vitukuu, ile mishumaa mwanze kugawana kuanzia sasa na mwe na viberiti.
Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe
Ongeza mwendo, pita upande wa chini na wa juu na utoke moja kwa moja.
Wewe Mungu wangu,
Kwaya subirini, msiweke kwanza, subirini, endeleeni kuimba kwaya. Jumuiya mjipange, wakati napoikaribisha kwaya, jumuiya watapamba, alafu jumuiya watakuja na wimbo wao. Karibuni kwaya. Wekeni kwa kuzunguka wanakwaya, asante hivyo. Jumuiya niombe msogee tafadhali, wanajumuiya. Kwaya ni washukuruni. Wajukuu washeni mishumaa tafadhali, wajukuu na vitukuu. Asanteni jumuiya, niombe mtatoka wakati tarumbeta wanaendelea. Wajukuu sogeni na mishumaa. Dokta, sogea na mshumaa wako hapa, sogea na mshumaa kama mshumaa wako umeshawa. Asante wajukuu, kwa pamoja beba ile mishumaa juu kidogo, ishara ya buriani bibi. Kwa pamoja tuweke mishumaa ile kuhakikisha kwamba hatutachoma sehemu yote ya maua. Ukishaweka unasimama hapo hapo, weka mshumaa wako. Ukishaweka unasimama, usiondoke. Tarumbeta ni washukuruni. Niombe tena kwa heshima niweze kumkaribisha Mheshimiwa Baba Padre kwa ajili ya sala ya mwisho hapa kaburini. Mheshimiwa Padre pamoja na
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tuko mbele yako kwa shukrani kwa baraka na neema nyingi ulizomjalia mtumishi wako, bibi yetu, mama yetu, rafiki yetu Florentina Daniel Lyimo ambaye umemuita kwako. Tunakushukuru kwa wote ambao wamekuja kumwombea na kumsindikiza. Tunazidi kujikabidhi mikononi mwako tunapojiandaa kurudi makwetu, utulinde, utuongoze tufike salama. Na Roho wako Mtakatifu atuongoze katika yote, tuweze kutekeleza na kutenda yote yanayokupendeza kadiri ya mapenzi yako. Tunakuomba ubariki maji, vyakula vilivyoandaliwa kwa afya zetu, tuvitumiapo vitupe nguvu za kutumikia wewe na watu wako. Tunakuomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Bikira Maria, Bikira Maria mfariji wa wenye uchungu, Mtakatifu Yosefu, watakatifu malaika walinzi wetu, tujiweke chini ya ulinzi wa Bikira Maria tukisema tunaukimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na awe rohoni
Nendeni na amani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote mliofika kuwafariji wanafamilia na wote mliofika na pia kuomba pamoja nao. Niwatakie safari njema mrudipo makwenu. Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki. Asanteni sana.
eneo la kwaya libaki wazi, eneo la familia libaki wazi, watarudi kwenye maeneo yao.
Kabla
Nikiomba wale wana kwaya waweze kurudi kwenye nafasi zao.
Tangu milele yote ni wewe Mungu.
Haijazaliwa milima yote haujaiumba dunia yote
Tuwape nafasi kwaya warudi kwenye eneo lao. Kutoka kwa Masaki, nikupe dakika moja tafadhali, tumie kwa uaminifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetupa dada yetu mpendwa Florentina, akamjalia umri mzuri kabisa,